Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunaendelea kufanya kazi ya jamii ambazo zinakuja kwenye ofisi zetu za Nitetee Foundation. Lakini kwanza kipekee kabisa ni washukuru wale wote ambao mmekuwa mkiguswa kwa namna moja ama nyingine na kazi ambazo zinapita kwenye taasisi yetu, na mmekuwa mkisaidiana nasi kadri ya uwezo wenu kuhakikisha Watanzania wenzetu wanakwenda kurudisha furaha zao zilizopotea. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, ninashukuru Mungu nimeweza tena kuamka na nimevuka mwaka nikiwa na familia yangu pamoja na watoto wetu pamoja na wafanyakazi wote wa Nitetee Foundation. Tunasema heri ya mwaka mpya. Siku ya leo nina mgeni ambaye ametutembelea kwenye ofisi yetu, ikiwa ndio mgeni wetu wa kwanza kabisa mwaka huu 2020, na tunaomba tumsikilize, alafu baada ya hapo tutaweza kumfuatilia zaidi, tuangalie ni jinsi gani tunaweza kumsaidia. Basi ungana nami.
Ni mimi sina baba.
Hebu tuambie majina yako na umefikafikaje hapa kwetu.
Kwa jina naitwa Mwamvua Shabani, natokea Igoma Kabangaja. Nimefika hapa ni kwa kutumia kuelekezwa, nimeelekezwa na watu. Kuna mdada fulani anaitwa Flora, waga anasaidia walemavu na watu wengine. Kwa hiyo ndo akanielekeza, nikafika hapa, nikakuta kuna wadada hapo nje wamekaa, nikawasalimia, nikawaambia samanini, naombeni nielekeze kwa Flora. Ndo bahati nzuri wewe pale ukawa umetokea, ndo kaniambia dada njoo kwenye hiki chumba, ndo nikaja kama hivyo nikakuelezea. Nyumbani si tupo watatu.
Pole sana kwa kupata hiyo hekaheka ya kufika kwetu. Hebu nielezee historia ya maisha yenu.
Nitetee, nitetee mimi.
Mi nilipata ulemavu nikiwa na miaka 2, yani kwa historia, yani kwa ufupi nilioambiwa na mama yangu. Nilipata ulemavu nikiwa na miaka 2. Nilipopata ulemavu, mama akaniambia kwamba ukanileta hapo Bugando nikahudumiwa. Nilivyo
Ilikuwa nini? Alikwambia ilikuwa shida ilikuwa ni nini? Ulemavu ulitokana na nini?
mama ananiambia nilipata ajali ya gari, yani gari ilikuwa la samaki. Kwa hiyo nikapata kuna gari magari ya samaki kule kwetu yanatoka huku mjini yanaenda Kaenze. Kwa hiyo ndo nikapata ajali ya gari la samaki. Nilipata ajali kwa haraka haraka mama akanichukua na watu wengine tu marafiki zake mama, wakanipeleka mpaka hospitali pale Bugando. Bugando nikatibiwa, yani namshukuru Mungu nilipata matibabu vizuri. Nilipofika pale hivi siku yani hawakuweza nikuwepo na utaratibu wengine manesi au madokta, kwa sababu mguu ulikuwa kabisa umeshakatika wote yani. Kwa hiyo hakuwa na namna nyingine tena, wakanipa tu matibabu nikavunjika mguu mmoja. Ndo kama hivyo yani, ndo bahati nzuri yani nikakaa Bugando ule saa mama kuniambia nilikaa ndani ya miaka mingapi. Bahati nzuri mimi nikaja nyumbani, nilipokuja nyumbani ndo nikawa narudi Bugando, nachomwa sindano, narudi Bugando, nachomwa sindano.
Na kipindi hicho ulivyotoka Bugando ulikuwa ulikatwa mguu hapo hapo?
Yaani nilivyogongwa gari pale pale mguu katika pale pale.
Ulibaki pale? Kwa hiyo ulipelekwa Bugando ukiwa mguu mmoja haupo.
Ndo nikapona, nikawa bali tu nikawa napelekwa Bugando, nasafishwa kidonda, narudi tena nyumbani, nasafishwa kidonda, narudi tena nyumbani. Hatimaye nikapona. Nilipokuja kupona Bugando akanipatia kuna mguu fulani hivi wa bandia, yaani mguu una wa bandia unafunga huku hivi na mikanda. Nikakaa vile ndani ya miaka kama vile miwili, sasa ukaniruka ukawa mfupi.
Wewe ukiwa unarefuka.
Ukawa mfupi.
Na kipindi hicho wakati ulipewa mguu na utembelea ulianza kwenda shule?
Nilikuwa bado nasoma chekechea. Nilikuwa nasoma chekechea maana sikuwa kuna chekechea fulani inaitwa Jamima. Kwa hiyo watoto wanapita pale na gari wanaenda shule.
Kipindi hicho ulikuwa unakaa na baba na mama?
Nilikuwa nakaa na mama tu.
Baba.
Baba nilikuwa hata simtambui yani.
Kwa hiyo wewe tangu umezaliwa hujawahi kumuona baba yako?
Sijawahi kabisa.
Na mlizaliwa wangapi?
Tupo watatu.
Na wewe ni mtoto wangapi?
Mimi wa pili kuzaliwa.
Ehe.
Kwa hiyo ulivyotoka hospitali ukarudi nyumbani kawaje?
Nilipotoka hospitali nikarudi nyumbani, ndo kama hivyo mama, yani mama akani alikuwa ni mfanya biashara
Alikuwa anafanya biashara gani?
mandazi.
Alikuwa anauza, anakaanga mandazi.
Eh, akawa anauza mandazi hivyo hivyo, maanake mimi nimekuta mama amejenga nyumbani.
Ehe. Amejenga nyumba ya namna gani?
Ni nyumba tu ya kawaida, ni ya slope tu mbili yani. Ndo nikakuta tu hivyo mama amejenga hizo nyumba. Ndo tukawa tunakaa hapo na mama akawa anafanya tu biashara hivyo hivyo ndogo ndogo hivyo, tunafanya biashara tunapata hela tunatumia. Na kama hivyo, yani kipindi mama ambacho alikuwepo, yani tulikuwa hatukosi hela mahitaji.
Kwani mama yako alifariki?
Eh,
Ilikuwaje?
mama aliugua. Mimi nilikuwaga nimetoka yani.
Ukiwa mkubwaje?
Nilikuwa ni mkubwa, amefariki 2017.
Ilikuwaje?
Yaani mimi nilitoka, niliitwa, nilienda na Geita. Nilivyoenda kule Geita, maana kulikuwa kuna babangu mdogo kule Geita. Nilivyoenda Geita kule ndo nikapigiwa simu na majirani tu akaniambia Mwamvua mamako anaumwa. Ndo baba mdogo naye akapigiwa tena simu. Alipopigiwa simu vile baba mdogo akauliza marafiki zake wanawake au marafiki zake mama, ugonjwa unaomsumbua ni nini? Akaambiwa ni kaugua tu, katoka kwenye biashara yake, kaugua tu ghafla yani. Sasa baba mdogo ndo akaniambia jiandae twende wapi? Twende nyumbani, unaona. Sasa baba mdogo nikajiandaa, baba mdogo akatafuta tafuta nauli, yani kumbe ile kutuambia anaumwa yani wametuficha yani kutuambia. Kumbe tunafika tu nyumbani tukakuta kuna msiba. Tukakuta kuna msiba. Ndio kama hivyo tukamsafirisha mama kwao ni Magu. Tukamtoa mpaka huko, tukampeleka. Tukampeleka huko tukazika.
Pole Mwamvua. Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
Ndio nilikuwa nimemaliza darasa la 7. Tukaja tukamzika huko, tulivyomzika tukamaliza kama vile mwezi mmoja mimi huko na familia yote yani, tukaja ndio tukafanikiwa tukaja huku nyumbani. Tulifika
Wewe na dadako na mdogo wako.
huko nyumbani dadangu, tulifika huko nyumbani dadangu yani akasema yani aende mjini akatafute kazi. Akaenda mjini kutafuta kazi. Tukimpigia simu haipatikani, simu haipatikani, simu haipatikani. Saa zingine ndivyo anapatikana, anatuambia sina hela, saa zingine anaturushia kiasi hata cha hela hata shilingi 5,000. Tunaenda kununua tu unga tunapika pale mimi na mdogo wangu. Ndio kwa hivyo saa zingine majirani tu pale wanatusaidia, maana tuna jirani pale anatusaidia. Saa zingine ndio hivyo tunakosa tunalala. Ukimpigia simu dada anakuambia mdogo wangu mimi huku sijapata kazi na biashara tu ndogo ndogo, yani mnivumilie tu mimi nitakuwa nawatumia hela ambayo nitakuwa nimepata. Ndio kama hivyo yani.
Tangu mwaka gani
Ilikuwa alipata kazi 2018.
mpaka leo?
Yaani ndio kama yani mpaka leo yani tukimpigia tu simu yeye anatuambia mimi nitawatumia hela. Yafikia mpaka sasa mwenyewe anakata tamaa. Bora hata kama ningekuwa mimi na biashara yangu. Mimi kufanya biashara naweza na kila kazi naweza. Hapa nipo yani nafuataga maji, napika, nafagia ndani, naosha vyombo. Yaani kila kazi mimi naweza yani kufanya yani.
Unaweza kufanya bila kuwa na mguu pia.
Yaani kuwa labda kipindi nilipokuwa hata netiboli shuleni nilikuwa nacheza.
Unacheza na mguu mmoja. Ehe.
Nilikuwa
Ulikuwa unatumia ule mguu wa bandia au ulikuwa unatumia nini?
yaani mguu tu mmoja yani hivi hivi yani.
Unaruka. Ehe.
Ndio kama hivyo tu yani kila kazi naweza kuosha vyombo, hakuna kazi ambayo mimi inanishinda yani.
Na yule mdogo wako ana miaka mingapi?
5.
Yeye anaenda shule. Kwa nini haendi shule?
Alikuwa mdogo wangu yani dadangu mimi yani maana pale sisi kuna chekechea, mimi ni Muislamu yani. Sasa kuna chekechea ya Kiislamu pale unalipia kwa mwezi shilingi 3,000 ada. Sasa kutokana na mazingira pale nyumbani, mimi sikuwa na uwezo wa kumlipia mdogo wangu. Mimi mwenyewe napenda mdogo wangu asome sababu mwenyewe nimesoma yani. Sipendi kumwona mdogo wangu yupo nyumbani. Kwa hiyo kutokana na mazingira mimi nilionao pale nyumbani, inabidi tu aache kwenda shule sababu mimi sina hata hela yani. Kwa mimi nilikuwa naomba bora hata ningepata hata kiasi cha hela kidogo yani. Kwanza yani hata hizi siku siku tu yani hata nifanye tu biashara yani.
Unaweza kufanya biashara gani Mwamvua?
Biashara ya kuuza matunda naweza.
Unayanunua wapi?
Yanauzwa mjini matunda yani.
Sasa wewe hauna mguu mmoja, unatembelea gongo, utawezaje kununua hayo matunda uuze?
Nashirikiana hata na watu, kwa sababu kuna watu ambao mimi najuana nao.
Na nikuulize, na ili gongo ni nani alikuchongea?
Mimi natoa tu shilingi 3,000, lakini kutokana na hali tu, yani gongo likiisha, yani waga kuna baba tu hivi yani waga yani amejitolea yani gongo anatengenezaga nanili vitanda na meza. Kwa hiyo ni fundi, yani ni fundi yani. Kwa hiyo ikitokea sasa hivi kama limekatika naenda tu yani yeye ananunua mbao zake ananitengenezea yani.
Na kwa nini umelifunga hizo kamba?
Yani kufunga hapa hivi yani sababu yani usipofunga hivi yani baki tu mti peke yake. Kwa hiyo umu hivi nakuwepo naumia yani.
Pole sana Mwamvua. Huwa mnakula nini?
Hizi huwaga tunakula kitakachopatikana, sometimes tunaomba kwa majirani watupatia. Sometimes hata yani nani kama maanake mimi huwaga na kuna rafiki yangu fulani hivi ni msichana tu kwao anamchukua mdogo wangu naenda kula naye kwao, yani mimi naambia twende tukae na mdogo wangu. Mimi saa zingine ndo nashinda nje hivyo hivyo. Nakaa pale sometimes hata ndo nalala sometimes hata napata yani unga hata na rafiki yangu ananiibia unga kwao ananiletea, natafuta kuni na koroga uji hata yani bila sukari tu yani nakunywa. Kama hivyo maisha yani nalala. Lakini jana hatukuweza kula asubuhi, rafiki yangu yeye hayupo.
Wewe ulisoma mpaka darasa la 7.
Ndio.
Ulifaulu.
Ndio.
Kwa nini haukuendelea na shule?
Sikuweza kupata yani mtu wa kunipeleka shule. Pili, sikuweza kuwepo na uwezo pia kwenda shule. Kwa sababu hata kama ningesema niende shule yani matatizo ya pale nyumbani, sidhani kama ningeweza kwenda shule sababu kuna mahitaji mengine ambayo yanatakiwa shule yani. Sijui hata mimi ningeyatoa wapi yani. Shule mimi naipenda. Yaani hata ninavyoona wenzangu wanatoka, yaani wanaenda shule, wanatoka shuleni, mimi roho inaniuma.
Unataka kusaidia nini Mwamvua?
Mimi hata ningeomba tu dada Flora mnisaidie hata kitu chochote yani. Aidha msaidie hata hela ya mtaji yani, hata hela ya kula yani.
Hela ya mtaji shilingi ngapi?
Yote tu mimi mtakayosaidia eti.
Mtaji ambao unasema utauza matunda.
Yaani mimi biashara yote tu yani. Hata wenyewe mnaweza mkaniunga mkono mkanishauri biashara fulani unaweza ukaifanya yani.
Na je, unatamani kuendelea kusoma labda?
Dada Flora, mimi napenda sana kusoma yani. Mimi napenda hata mdogo wangu unavyomuona haendi shule, roho inaniumaga sana yani. Sema tu sinaga jinsi. Laiti kama mamangu angekuwepo hata nisingeweza kufanya kupata mateso kama haya eti.
Sawa, basi tutanani, nitawaomba watu kama watakusaidia, chochote utakachopata kukusaidia. Mguu wako umekatiwa sehemu gani?
Ulikatikia kwenye goti
Juu au chini?
juu.
Ulisha tangu mguu wako ule umekuwa mfupi, ulisha kutafuta tena mguu wa bandia?
Hapana.
Unatamani pia kupata mguu wa bandia?
Ndio.
Mtazamaji wa makala yetu, umemsikia binti Mwamvua ambaye ana masikitiko makubwa sana baada ya mama yao mzazi kufariki. Wamekuwa na maisha magumu ambayo hayaelezeki. Lakini tumemsikiliza, amekuja kwetu na sisi tunamwahidi, tunakuahidi na wewe unayetuangalia. Naomba utusaidie kwa chochote ulichonacho kidogo ili tuweze kwenda kumtembelea nyumbani, lakini zaidi pia mdogo wake aweze kwenda shule, na zaidi ninaomba kwa nyie mnaonitizama, binti huyu bado ni mdogo, anatamani kusoma japo anasema anatamani kufanya biashara, lakini anaonekana bado anatamani kwenda shule. Kwa hisani yenu, binti huyu aweze kupata mguu wa bandia. Wakati tunaendelea na mengine, kama kuna ambaye ataguswa, binti huyu aweze kupata mguu wa bandia wakati tunakimbizana na mambo mengine, kwa sababu anasema ana uwezo wa kubeba hata ndoo kubwa ya maji akiwa anatumia gongo lake.
Ninaamini kabisa akipata mguu wa bandia ataweza kujisimamia zaidi. Shukran sana, naomba niliache mikononi mwenu, mimi nikiwa tu ni daraja. Nitetee ni daraja tu la kuwaleta hawa kwenu ili waweze kupata msaada kupitia taasisi yetu ya Nitetee Foundation.
Ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea,
Wewe mamako alikufa akakuacha, umekatwa mguu, mdogo wako hasomi, yaani kila kitu Mungu ndo anapanga. Na Mungu anafanya hivi, kuna siku atakupa njia ya kutokea, kuna siku atakufuta machozi yako unayolia, sawa?
Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea.